BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amewataka wadau wa utalii nchini kuyatumia maonyesho ya biashara ya utalii Arusha katika kuitangaza Zanzibar. Akizungumza na wawekezaji wa makampuni yanayojishughulisha na biashara hiyo, amesema licha ya kuwa taarifa imekuja ghafla, ila tuichukulie fursa hiyo kama nafasi ya dhahabu.
So ourselves, we know it's a short time of period, but let we use it as a challenge. It should challenge it, that short time to participate and to provide your support in this expo, because it's a golden chance, I'm telling you.
Kwa upande wake, mkurugenzi masoko wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Hafsa Mbamba, amesema mashirikiano ya pamoja kati ya serikali na sekta binafsi ndiyo yatakayopeleka mbele utalii wa Zanzibar.
Kwa nafasi yangu mimi na kwa taasisi yetu sisi ni kuwa bila ya wadau sisi hatuwezi kuitangaza utalii. Utalii ni muhimu kwetu sisi na muhimu pia kwa wadau, na ushirikiano ndo muhimu. Kuna changamoto nyingi, lakini pia kuna maeneo mengi tunaweza tukashirikiana na maeneo mengi pia ambayo tunaweza kuyaboresha kwa pamoja.
Mkurugenzi Mbamba ametoa kauli hiyo mara baada ya kuzungumza na viongozi wa makampuni wanaoratibu na kusimamia misafara ya wageni Tour Operator Zanzibar, ikiwa ni katika kuhamasisha kushiriki katika maonyesho ya biashara kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati yatakayofanyika mwezi ujao katika jiji la Arusha, Tanzania Bara.
Utalii kwangu mimi naweza kusema umo ndani ya damu yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nimekisomea sio kwa kusoma tu, ni kitu ambacho nakipenda. Napenda kusafiri, napenda kujuana na watu tofauti, tamaduni tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo hata ninapofanya kazi, nafanya kazi kwa hali na mali, iwe huko ninapotoka sekta binafsi, yani nafanya kazi 100%. Kwa hiyo hapa nategemea mimi mwenyewe kwa nitafanya hivyo hivyo, na zaidi pia kuonyesha kuwa pia tunaweza kuendeleza utalii kwa namna nyingine.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wadau walipata nafasi ya kuuliza na kutoa maoni yao na kueleza matumaini yao juu ya mkutano huo, ikiwa ni mara ya kwanza kukutana naye tokea kuteuliwa kushika wadhifa huo hivi karibuni.
Serikali leo imetupa uwepo wa ile expo, lakini pia imetuambia itatupa updates kwa sababu imetuahidi kuwa itakuwa na package ya sisi Wazanzibari kwenda kushiriki kule. Tutakuwa tuna stand yetu na pia wata arrange kuhusu accommodation pamoja na usafiri. Kwa hivyo ili kujua kama sisi bado tunahitaji kushiriki kule, lakini bado uwezo wetu kutokana na hii pandemic iliyotukuta ni ndogo. Kwa hivyo wameuona sisi tunataka kushiriki, lakini bado tuna mapungufu fulani. Kwa hivyo serikali imetuahidi kama itatupa package ya hoteli pamoja na usafiri, na kule pia kutakuwa kuna transport ya kwenda kukaa.
Zanzibar inatarajiwa kushiriki maonyesho hayo ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 9 hadi 16 mwezi wa 10 mwaka 2021. Yatashirikisha nchi wanachama kutoka ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Ni ya mwanzo kwa Zanzibar kushiriki. Hafla hiyo imefanyika katika hoteli ya Serena Shangani iliyoko katikati ya jiji la Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.